Haleluya. Kwa majina najitambulisha tena, naitwa Mchungaji Crispin Siame kutoka kanisa la Jerusalem hapo Tunduma. Naomba tukae. Mungu akubariki kwa kuja. Moja kwa moja tusikie neno la Mungu asubuhi ya leo kabla hatujaenda kazini. Wangapi wameamka salama? Punga mkono wako juu. Asante sana. Tusome kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa kwanza.
Sema,
Ndio.
na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Sura yake ilikuwa kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka,
Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka,
wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa,
Hayupo hapa,
amefufuka kama alivyosema.
hayupo hapa, amefufuka katika wafu.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Njoni mpatazame mahali alipolazwa.
Nanyi nendeni upesi
Nanyi nendeni upesi
mkawaambie wanafunzi wake,
mkawaambie wanafunzi wake,
amefufuka katika wafu.
amefufuka katika wafu.
Tazama, atawatangulia kwenda Galilaya.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya.
Ndipo.
Inatosha. Tuombe. Tunalibariki jina lako. Asante kwa asubuhi hii ya leo. Mungu wetu, bariki neno hili, bariki na watu hawa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kichwa chetu cha somo utaandika mahali walipokuacha hawatakukuta tena. Walipokuacha mahali pabaya hawatakukuta tena. Mahali pabaya walipokuacha hawatakukuta tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema baada ya Yesu kufa alizikwa, na siku ya kwanza ya juma Biblia inasema Yesu alifufuka katika wafu. Na alipofufuka katika wafu ilikuwa ni Jumapili moja ya asubuhi, wakati inagonga saa 6 usiku, siku mpya inapoanza, mwanaume Yesu alifufuka akatoka katika kaburi. Na alipokuwa ametoka kwenye lile kaburi, Biblia inasema hakufanya chochote isipokuwa kuna vitu vilikuwa vimejipanga kumzuia. Kitu cha kwanza lilikuwa ni kaburi, na kitu cha pili lilikuwa ni jiwe Na haya tunayofanya, tunapanda mbegu juu ya kizazi kijacho cha watoto wetu. Watasema baba zetu walikuwa wanafanya hivi. Huu ni msingi usio wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaonaje mpendwa, kuna watu wamepanga siku ya leo kwamba akija dukani tu wamepaka dawa, wamepanga watakusalimia, na wakija kukusalimia wamepanga hautauza chochote leo. Nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu. Sasa hawajajua wamekosea namba. Kumbe wewe asubuhi umewahi hapa na umeshika mikono ya watumishi wenye upako. Kwa hiyo wanapokwenda kukusalimia, ulishawatangulia, ulishawatani, ulishawaovateki, umekamata mikono ya wapakwa mafuta. Wanapokushika na dawa zao, utukufu wa asubuhi una nguvu kuliko mipango yao. Sema amina. Sikiliza dakika chache. Biblia inasema wale akina mama wakafika pale, walipofika pale wanakuta kazi imeshaisha, wanaangalia wafungwa na kwambia hawaongei, silaha zao ziko pembeni. Mungu anavyotupigania. Mungu wetu sio mchezo. Mungu wetu sio mchezo. Nikwambie kitu, Mungu wetu sio wa mchezo. Wanaangalia, wanakuta watu wako chale pale, hawana la kusema. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hawajakaa sawa, wanakutana na malaika kwamba mama, msilie, aliyekufa hayupo hapa, amefufuka katika wafu kama alivyoambia majusi. Mimi nataka nikwambie mpendwa, usilie, biashara yako haijafa, inafufuka tena, imefufuka tena. Afya yako haijafa, imefufuka tena. Kiroho chako hakijafa, kinafufuka tena. Huduma yako haijafa, inafufuka tena. Familia yako haijafa, ndoa yako haijafa, lazima ifufuke tena. Hiyo ni sauti ya malaika, anasema wamama, sikilizeni, Mungu awabariki kwa kuwahi asubuhi. Habari njema iliyopo, mkaambia hata wakina Petro, yule mnayemtafuta hayupo hapa. Unajua kuna watu wamekuzoea, kuna watu mpendwa, wamekushachukulia poa, wanajua fulani ana hali hii, fulani ataishia nyumba za kupanga, fulani yuko fulani amelazwa. Watu wamezoea, kama umeumwaumwa umelazwa labda hospitali fulani, wanaambizana waliokuja kukuona, mkitaka kwenda kumwona fulani yuko chumba namba fulani VIP, nimemkuta pale, nimemwacha pale. Hizo ndio taarifa za watu wanavyozoea.
Wanatoka na uji na chai nayo rangi, naenda kumuona mama fulani. Wanakuja mahali walipokuacha wajana watapakuta, lakini sio wewe. Wanakuta umetolewa. Kuna mtu anatolewa hapa, sema haleluya. Wakijijini kwako ulikotoka walishakusahau, wanasema fulani amepanga maporomoko. Mkitaka kwenda ulizeni kwa balozi, mseme tunamtafuta mwaka kalie. Lakini nataka nikwambie, kule walikosema hawajakosea, maana ndiko walikokuacha. Lakini wakija tena kesho hawatakukuta kule ulikokuwa umepanga, watakukuta umehamia kwenye nyumba yako. Pokea upako huo katika jina la Yesu. Wakienda kule ulikopanga, nyumba ulioishi wataikuta na mwenye nyumba watamkuta, lakini wewe mahali walikuacha hawatakukuta tena. Sijasikia makofi ya juu, sijasikia makofi ya juu. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Ninaposema hawatakupata tena, ninamaanisha sio mahali pazuri, ila mahali pabaya ambapo walikuacha hawatakupata tena. Tuko pamoja? Malaika akasema awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakofanya nini? Ndiko mtakakomkuta. Akasema kama mnabisha, njoni mpatazame mahali alipokuwa amelazwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akikutangulia, nani atakutishia tena? Punge mkono hivi, nani atakutishia? Bwana akikutangulia. Katika jina la Yesu. Mtu mmoja nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Tumekuja na kuwahi na tumekutana na taarifa njema kwamba Yesu yuko ndani yetu, hayuko kwa wafu tena, amefufuka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, mahali waliponiacha pabaya hawatanikuta tena. Popote walipozoea kuniachilia hali mbaya, hawatanikuta tena hapo, maana Bwana unanitoa na kunipeleka hatua nyingine. Kuanzia leo napoenda kazini, naomba unitangulie Yesu, naomba unitangulie Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyamaza kimya, funga macho. Wewe ambaye unaota vitu vinakufukuza usiku, ni saa ya hivyo vitu kuviribishwa na kutolewa nje, nawe ubaki uko salama. Na kuna mtu mmoja hapa wachawi wanamchezea, yaani kila pesa anayopata haelewi inafanya nini, inaharibika tu kwa njia za ajabu ajabu. Nataka nimuite Baba aweze kuwapiga hao walinzi na wasimamizi wako ili waanguke kama wafu, na wewe ubaki salama katika jina la Yesu. Inua mikono yako kwa jina la Yesu.
Yesu asifiwe sana. Sadaka ndio inasindikiza maombi. Sadaka inasindikiza maombi ya Kornelio. Kwa popote unapofanya sasa maombi, hakikisha Bwana unamtolea sadaka. Tuko pamoja, hautapungukiwa, utazidi tu kuinuliwa. Haleluya, haleluya. Wangapi watakuja nayo kesho? Nyanyua mkono wako juu. Yaani unamwambia Mungu, mimi sitaki kuishi, lakini popote napoilenga madhabahu lazima nikutolee sadaka, na utakuta unazoea na hakuna shida yote, na pesa utakuwa unapata. Muda wetu umeenda, si kapu kiko wapi? Tutoe sadaka, alafu watumishi wa Bwana wataomba dakika chache, alafu kisha utakuwa unatoshika mkono na nadhani unarudi kukaa kwenye kiti. Hebu tulete sadaka. Toa sadaka yako.
Umeinuliwa juu, Yesu, Yesu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuchangamke jamani. Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke.
Yesu,
Asante, leta sadaka yako hapo, makuhani waweze kukushika mkono.
umeinuliwa juu,
Utakuwa unatoa sadaka, unashika mkono wa makuhani, na yeyote atakayekusalimia atakutana na upako wa asubuhi.
Yesu,
Atakutana na upako wa asubuhi.
Yesu.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Usiwe unakosa kuja kwenye Morning Glory.
Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.